Karibu Tuzo Online.
Nadhani maandalizi yameweza kumalizika na yamefanyika vizuri katika viwanja vya mazoezi na mwalimu ametuandaa vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho, kwa sababu tunajua mchezo wa kesho ni muhimu sana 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 zaidi ya sana, si kwa Simba peke yake bali kwa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu mchezo wa kesho ndio unaenda kudecide kila kitu, kwa sababu mchezo wa kesho ni muhimu kwetu sisi, pia ni muhimu kwa timu ya Horoya, lakini sisi tumejipanga kuweza kutumia vizuri uwanja wa nyumbani kwa ajili ya kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho ili tuweze kuqualify katika robo finali. Tunajua kwamba michezo mingi iliyopita kuelekea katika robo finali tumeipata katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na sasa hivi tunashukuru tena kuweza kupata nafasi hiyo. Sisi kama wachezaji, cha kwanza tunatakiwa kwanza kuwa na confidence ya kuweza kufanya kile tulichokifanya miaka iliyopita, na kikubwa ambacho kinachotakiwa kuwa nacho sisi ambacho tumejiandaa nacho ni kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo kwa hali yoyote. Hicho ndo ambacho tumejiandaa nacho. Kwanza nashukuru kwa pongezi zako. Sisi kama wachezaji ambao tulikuwepo na wachezaji wengine wapya ambao maingizo mapya yameingia katika klabu ya Simba. Cha kwanza sisi ambao tulikuwepo nyuma tuweza kuwa encourage wachezaji ambao wamekuja wapya, kuweza kuwaambia majukumu ambao walikuwa nayo katika klabu ya Simba na Simba inahitaji nini katika mashindano haya. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi anajua malengo ya Simba ni kitu gani. Kwa hiyo inapotokea game kama hii huwa tunarudi nyuma, tunaelezea kwamba tulishacheza mechi kama hizi na mechi kubwa kama hizi zinahitaji wachezaji wakubwa wenye akili kubwa. Kwa hiyo ni kujiandaa kuweza kwenda kupambania klabu ya Simba ili kuweza kufanikiwa malengo yake ambao tumejiwekea. Na pili, si bendera tu ya Simba bali ni Tanzania kwa ujumla, kwa sababu hii Champions League sisi kama Simba tunaiwakilisha Tanzania. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama wachezaji wa Simba, hata kama unatoka nchi nyingine, lakini upo Tanzania na unatakiwa kuiwakilisha Simba katika mashindano haya. Sisi kama wachezaji wa Simba kwanza tunajivunia sana kuwa na mchezaji wa 12 mwenye nguvu zaidi. Na nguvu yao sisi tunaipenda na tunaitaka zaidi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, cha kwanza tunaomba mashabiki wa Simba na wanachama wote wa Simba waweze kujitokeza kwa wingi kama wanavyofanyaga, na imani safari hii watajitokeza zaidi ya vile wanavyofanyaga kuweza kutupa nguvu, kwa sababu nguvu yao tunaiamini kwamba ina kitu kikubwa ambacho inatupa, na imani kwamba kwa kujiandaa kwetu sisi tunaenda kuwapa furaha wapenzi wa Simba wote. Sisi kama wachezaji kwanza huwa tuna concentrate sana katika mchezo, kwa sababu mchezo ndo kila kitu. Alafu vitu vingine vinakuja baadaye. Lakini sisi kama wachezaji wa Simba kwanza tunashukuru support yake ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuliona, kwa kusupport timu zote za Tanzania katika mashindano haya. Motivation yake tunaiona na sisi kama wachezaji tunaipokea na tunashukuru sana kwenye hilo. Na kitu kingine, na imani kwamba ina kitu inaleta katika timu za Tanzania, na imani kwamba akifanya hivi au zaidi itatufanya Tanzania tuwe juu zaidi katika mpira. Sisi kama wachezaji tuko tayari na nipo tayari katika kufanya hicho kitu ili kuweza kuiwakilisha East Africa katika quarter final. Kujiandaa, najua kwamba katika michezo iliyopita FC Platinum mimi ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kufunga katika mchezo huo, lakini pia na wish kitu hicho kiweze kutokea kesho. Kama ikitokea nitasema inshallah, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga, na niko tayari kwa sababu nahitaji kufanya hicho kitu ili timu yangu iweze kufika katika quarter final na baadaye kuweza kufika semi final. Kikubwa ambacho kinanipa imani ni tumefanya kwa wiki nzima.
Na mwalimu kiukweli katika viwanja vya mazoezi amemaliza kila kitu kutuandaa vizuri kiakili, kifiziki na kila kitu kuelekea katika mchezo huu, na ameshatupatia mbinu kibao ambazo zitaweza kutufanya sisi kuweza kufanya mchezo wa kesho uweze kuwa mwepesi kwetu sisi na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo hiyo ndio imani yangu mimi kubwa na ndio imani kubwa ambayo tulikuwa nayo sisi kama wachezaji kwa maandalizi tuliyoyafanya na vitu tulivyopokea kwa mwalimu vinatufanya kabisa tuwe na imani katika mchezo wa kesho tunaweza kwenda kupata pointi 3.
It's not exactly science. Maybe you didn't understand this point, okay? You can't score every opportunity. You need to understand because it's very important for me as a red coach today, because I play football long time, 24 years as soccer playing high level in Brazil national team, I understand very well. Sometimes I want, but sometimes we can't. It's football. The most important now, I am on positive man, and Simba play very well in championship, in cup, and in Champions League, because it's not easy winning Vipers outside, inside. Very difficult game, but my players believe in their capacity, in put outside. Our talent inside the pitch is for me it's most important. Football, sometimes you have nice talent, but if you don't have good personality, he can't show everyone his capacity. Listen, you know me. I am a positive man, I repeat again. Listen, in this moment, if you have one opportunity, okay, I want, I wish, give my life for winning, you understand? And I respect have another strong team, my opponent, but we play at home. Now I have 3 months together with my players. They understand me very well, and me too, I understand too much my players, my group, my family. Okay, it's very, very important, because if I respect my players, they go give positive feedback for me. It's my objective. But listen, Simba, play well and win. It's my objective for tomorrow. It's not easy game tomorrow. We need to give our life, if it's possible, inside the pitch for winning. But I believe, I wish, I want win tomorrow. Okay, listen, for me, football, step by step, game by game, okay? I think it's most important to give priority tomorrow for our opponent. Have 90 minutes for winning one game, but you need to use intelligence, our brain, good strategy, give maximum inside the pitch, because football cannot play just with the ball. It's very important. My key players will be play well without ball. Because if I play well without ball, I can use, for example, final third of the field. I play in opponent field. It's very, very important because it's my objective. I respect, but I can't now give priority for the future. For me, the future is now. It will be tomorrow.